Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa kwenye vipindi zilizopita tunazungumzia kuhusu siri ya namba 3, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi za ahadithi ametumia neno tatu tatu. Tulikuhamia kwenye siri ya 6. Kwenye siri ya 7 na ya mwisho ni kuwa fi baadhi al-ahadithi fa inna thalatha al-madhkura hiya faqat man yaqa'u 'alayha mawdu' al-hadith. Katika baadhi ya hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno matatu, ni yale maneno tu peke yake ndiyo inazungumzia ile maudhu ya hadithi, iwe ni masala ya fiqhan kifiqhi au aqidatan au aqida min nususi din, la yusharikuha fi mawdhu'i alhadithi sinfu rabi, haishirikiani katika hadithi sampuli ya 4. Kuna maneno ambayo mengine Mtume alifungia pale tu, mfano wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema alqudhatu thalatha, makadhi ni watatu, wahidun fil janna, mmoja yuko peponi, wathnani finari, na wawili wanaingia motoni. Fa ayu qadhin sayaqa'u tahtaha haula'i thalatha asnaf, ni kadhi mgani anaingia katika hao sampuli tatu. Wa fi baadhi nusus kana alhukmu fiqhiyan, na katika baadhi ya nusus utapata hukumu ya kifiqhi, wa huwa amrun tawqifiyan kasiyami thalathati ayyam, kama kufunga siku tatu, au alhidadi ala almayit, au kuomboleza maiti ni siku tatu, au jawazi almas'ala li thalath, au kujuzisha mtu kuomba kwa watu, au mwenye kuomba aombe, kuna sifa za watu watatu. Fahuwa tashri'un yatatallabu dhikri thalathati faqat, mengine ni sheria inataka kutajwa mambo matatu peke yake. Wa ghayruha alkathir, faladadu thalathatun fi ba'dhi alahadith yufidu alhasra, idadi ya tatu katika baadhi ya hadithi ina maanisha imefungiwa tu katika hayo mambo matatu. Ndio swala inakuja, halil adadu thalatha fil ahadithi yufidu alhasr, je, idadi ya tatu inamaanisha imefungiwa katika hayo mambo matatu? Hapana. Baadhi za hadithi inafungiwa katika mambo matatu na mengine yanaweza tajwa katika hadithi hii, au Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anaweza kutaja katika mambo mengine. Almutatabi'u li ba'dhi alahadith, yule mwenye kufuatilia baadhi za hadithi, yajidu annahu la yalzamu daiman min dhikri thalatha, hailazimiki kutaja tatu tu peke yake, hasr aladad, kufunga ile idadi fiha peke yake. Faqad yadhkuru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam huweza akataja baadhi za hadithi nyingine ziadatan ala hadithi thalath, kuzidisha zaidi ya yale mambo matatu ambayo kwamba anayazungumzia. Tusharikuhu fi mawdhu' alhadithi, nashirikiana katika mawdhu' ya hadithi. Minha ala sabili almithal, moja katika mfano, qauluhu nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema thalathu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanhana an nusalliya fihinna au an naqbura fihinna mautana. Mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuna masaa matatu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanhana, alikuwa anatukataza an nusalli fihinna, tusali katika hizo wakati tatu, au an naqbura fihinna mautana, au kuwazika wafu wetu katika haya masaa matatu. Hadithi kama hii faqad jaa fi ahadithin ukhra dhikra waqtaini akharain, katika Hadithi nyingine imekuja kuzungumzia nyakati nyingine tofauti na hayo. Haya, hii ndio baadhi za siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia katika hadithi thalatha thalatha thalatha, neno tatu tatu tatu. Sasa tutaanza hadithi ya kwanza. Hiyo ilikuwa ni utangulizi ya kuzungumza siri kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia hadithi neno tatu tatu. Tutaanza hadithi ya kwanza, athulathiyat alula, hadithi ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mambo matatu ya kuwahimiza watu kutaka janna. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul jannati thalath, ahlul jannati thalathatun, ahlul janna, wenye kustahiki kuingia peponi ni wenye sifa tatu, au ni watu watatu ambao wanazo hizi sifa tatu. Tunazungumzia hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia neno tatu tatu tatu. Mtume anasema katika hii hadithi, ahlul jannati thalathatun, watu wa pepo wenye kustahiki kuingia pepo ni watatu, au ni wenye hizi sifa tatu. Wa kwanza, dhu sultanin muqsitin mutasaddiqin muwaffaqun. Wa mwanzo ni dhu sultanin muqsitun, mwenye cheo ambayo ni mwadilifu, pamoja na uadilifu wake mutasaddiqun, anatoa sadaka. Wa kwanza katika wale watatu ambao wanastahiki kuingia peponi ni dhu sultanin muqsitun, mwenye uadilifu, mutasaddiqun, mwenye kutoa sadaka. Huyu muwaffaqun, mwenye tawfiq, huyu anaingia peponi. Sifa ya kwanza, mtu wa kwanza. Wa rajulun rahimun, na wa pili ni mtu mwenye huruma. Raqiqul qalbi, moyo mwepesi. Likulli dhi qurba wa muslimin, kwa kila jamaa wake wa karibu na muislamu mwenzake. Mwenye huruma na moyo mwepesi, moyo wa huruma kwa kila mwenye ukuruba naye, mwenye jamaa wake wa karibu, kwa kila jamaa wake wa karibu, wa muslimin, na muislamu. Wa afifun, na watatu ni nani? Afifun ni yule mtu ambaye ni afifu, yeye mwenyewe anajilinda na kuombaomba au anajizuia na haram. Dhu iyalin, mwenye watoto, yani pamoja na shida, pamoja na tabu na dhiki, lakini yeye ni mutaafif, yeye anajilinda na masala ya kuombaomba. Kwanza tumezungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hadithi ya kwanza ambayo tunazungumzia, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia mambo matatu. Alisema ahlul janna ma adfa'aha min ibara wama ajmalaha min wasf. Ni sifa iliyoje ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitumia. Hum ahluha ta'rifuhum wa ya'rifunaha, hao ni watu wa pepo, pepo inawajua na wao wanajua pepo. Wa hiya ummuhum tantadhiruhum, na pepo ni mama yao inawangoja. Liyau ilaiha, ili wakae ndani ya pepo. Kaannaha hadhanahum dafi hudhnahum dafi ba'da tuli ghiyab, pepo ni kana kwamba ni sehemu ambayo kwamba wanakwenda kujilaza kupata joto baada ya kuwa mbali nayo. Innal haditha, hii hadithi la yufidhu hasra ahli aljanna bihaulai thalatha, hii hadithi maana yake haifungi watu wa pepo katika haya mambo matatu, bali inaonyesha sifa zao. Faqad dhakara alqur'ana, Qur'an imetaja sunufan idda, imetaja sampuli mbalimbali li ahli aljanna, kwa watu wa pepo, kalmuttaqina, kama wacha Mungu, Wasabirina, na wenye subra, wasadiqina, na wakweli, walmuttabiina nahja nabii sallallahu alaihi wasallam, na wenye kufuata nyendo na desturi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattabiina na wattaibina, na wenye kutubu. Wadhakarat sunna ghayrahum bialfadhin idda minha wajabat lahumul janna dakhala aljanna. Na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imetaja wengi na lafdhi mbalimbali, akisema wajabat lahumul janna, janna imewajibika kwao, dakhala aljanna, wameingia janna. Man lam yamna'uhu min dukhuli aljanna, haitomzuia mtu kuingia peponi ila jambo fulani. Wa haulai humul mubasharuna, lakini hawa ni wale ambao wameahidiwa, walmauuduna bijanna, wameahidiwa na pepo, wamebashiriwa na kuahidiwa na pepo. Idha thabatat ashurut, ikithibitika hizi masharti, at-tauhid wal iman, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na iman. Kisha jambo la pili, arkanu thalathia, hii nguzo za hizi hadithi tatu sasa ambayo tumeyazungumzia. Dhu sultanin muqsit, mwenye cheo mwadilifu, mutasaddiqun, mwenye kutoa sadaka. Huwa sahibu sulta, ni mwenye cheo na anayo ushawishi, anayo influence kabir, iwe ni kubwa au ndogo, lakinahu maa nufudhihi, pamoja yeye pamoja na ile ushawishi wake na cheo chake, waqad takmunu min al-amri wan-nahyi, na inawezekana ndani yake ana uwezo wa kuamrisha na kukataza, lakini pamoja na hayo adilun fi man hum tahta wilayatihi, yeye pamoja na ile cheo chake ana uadilifu chini ya wale ambao anawasimamia. Tawfiqullahi lahu fahuwa yatasaddaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia tawfiq, anatoa nini? Sadaka. Yaduhu sakhiya, mkono wake una ukarimu. Lahu a'malu birrin fi sharqi albiladi wa gharbiha, anayo vitendo vya kheri katika mashariki ya nchi na magharibi yake. Yani maana yake mtu ana cheo na ana influence, pamoja na hayo ni mwadilifu na anatoa sadaka, anayo zile miradi nyingi ya kheri. Hafru abar, unaweza pata yeye anachimbia watu visima, watu hawana kisima kwenye kijiji fulani, hawana maji, anajitolea anawachimbia, pamoja na ile cheo ambayo anayo. Taqdimu maunati lidhawi lihtiyajat, anawasaidia wenye haja. Tabarruat shahriya limarakizi laitam, anatoa tabarru za kheri kila mwezi kwa markaz za mayatima. Sadadu duyuni almusirin, anawalipia deni wale ambao kwamba wameshindwa na kulipa deni. Lam yuthnihi nufudhuhu wa sultanuhu anil khairiyya warahma wal adl, ile cheo chake na ushawishi wake haimzuii kufanya kheri na huruma na kukuwa na huruma, wal adl, na kuwa na uadilifu. Wa kullu dhalika min tawfiqillah, hayo yote yanakuwa kwa tawfiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahani'an lahu aljanna, huyu hongera kwake kupata janna. Hii ni sifa ya kwanza katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Je, kuna wangapi wana ushawishi, wana cheo, wana nafasi kubwa, lakini ile nafasi inasababisha wao kuwa na kibri na majivuno na kujiringa. Lakini nafasi ni hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza watu watatu wenye kuingia peponi. Wa kwanza ni rajulun dhu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. Mwenyezi Mungu akikupatia nafasi, tumia hiyo nafasi katika kutaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.